The Treasury issuing a new bond to cover our challenge. We have lots and lots of different ways to tackle this. Recently, we saw, of course, the World Bank and the IMF stepping in to help us with some sort of cushion through the long-term facilities that they give us and the possible drawdown facilities and that sort of thing. So the president, of course, then having to talk about these things so that he then calms the market and gives us indications of what people can expect. Then secondly, the issue of things like fake fertilizer. We have a major, major soil and fertilizer conference coming up in May. The whole of the African continent being here, a big embarrassment for the president and the government that this is taking place when they are set to host this conference. So having to show real steps about what essentially is happening.
Yeah, so it's definitely a full entry for President William Ruto. Speaking of, he's currently arriving at Uhuru Gardens in Nairobi for the official ceremony of the Labour Day celebrations being held right here in the capital, Nairobi. And in just about a moment, we will see him, even as Kenyans and workers are waiting with bated breath, high on anticipation in terms of what he has in store for the workers in the country. The color's quite telling in terms of his counter suit right there, Wakaba, yeah?
Yes, and then, of course, just to point out to people that the car he arrived in is the top of the range Lexus LX 570. He does love those cars, the Lexus, and of course, setting the sort of stage for the rest of government with the guzzlers that everyone does keep talking about, Jesse.
Exactly. And when you raise a question about government spending, it definitely points a picture to whether we are living within our means or definitely it is a challenge when it comes to government spending. We are anticipating a lot from President William Ruto and the government when it comes to the plight of workers in the country, as our editor Wakaba has highlighted a lot to do with the wage bill increment, the issue about industrial action. We have an upcoming conference on which he'll definitely want to clear the air on the fertilizer issues and whatnot.
Now, one of the things we have to be cognizant of is that the president has consistently had to call for the whole country to tighten their belts, indeed talking about whittling down the civil service and that sort of thing. But the questions around that, whether the government and he himself is actually walking the talk in terms of spending government largesse and that sort of thing, come into question. You've seen the way that the ministers, the president himself and other officials have arrived.
Okay.
Are they actually working to cut down costs, Jesse?
And that's a concern. We'll definitely see whether they walk the talk, and we expect a lot from President William Ruto.
Let's listen in.
Allow us to cross over and listen in.
Naomba sote tutulie. Kama kuna yeyote ameketi, sote tusimame ili tuanze na wimbo wa taifa. Kwa heshima, Mheshimiwa Rais, naomba tubaki tumesimama ili tuanze kwa maombi.
Tukiongozwa na Sheikh Hassan akifuatiliwa na Archbishop Arthur Kitonga, founder Redeemed Gospel Church. Sheikh Hassan, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tunakuomba ewe Mola Mwenyezi Mungu ibariki nchi hii yetu ya Kenya na wabariki viongozi wetu, kiongozi na rais na makamu wake, na wabariki wafanyikazi wetu wote kwa jumla. Na tunakuomba ewe Mola tubariki kwa hii mvua na neema unayotupea iwe yenye baraka na faida. Sallallahu ala nabina Muhammad.
Basi sote tuinamishe vichwa vyetu mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee na maombi. Baba Mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu, twaja mbele zako Baba wakati huu ambaye ni wakati wa Labour Day ambaye inasherekewa kote duniani. Tunaungana na watu wako wote Bwana dunia nzima, ili Bwana pia ukaweze kuwabariki. Neema yako na itoshe katika nchi ya Kenya. Tunakushukuru kwa uongozi mwema, tukiombea Bwana Rais wetu His Excellency William Ruto na naibu wake His Excellency Rigathi Gachagua. Tunaomba hata wakati huu tukikumbuka mama wa taifa, tukimwombea mahali aliko, Bwana umbariki. Tukiombea hata pia mama wa taifa wa pili pia Dorcas, umbariki na kazi zile wanafanya, kazi ile wanafanya Baba. Her Excellency Rachel Ruto anafanya kazi nyingi katika kona nchi hii, na tunakuomba Bwana uwalinde. Hekima ambayo umepatia rais wetu Ruto aendelee vivyo hivyo, tukitangaza wakati wa Labour Day amani katika Kenya, tukiombea Bwana wafanyikazi wote wa serikali na mashirika mbalimbali, tunatangaza amani kila mahali pote na watu kuelewana, kwa maana neno lako inasema amani tuwe naye na utabariki nchi ya Kenya katika njia isiyo ya kawaida mpaka watu wote washangae. Bwana bariki wote mashirika yote mbalimbali na viongozi wote, Bwana uwalinde, waendelee na kulinda nchi hii ya Kenya. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wafanyikazi wote wa COTU. Tunamwombea katibu mkuu Francis Atwoli na pia mwenyekiti Joel Chebii na bodi yote ya viongozi wote wa COTU waendelee kufanya kazi wakiweka imani yao mbele zako Mwenyezi Mungu, na uwalinde mfalme wa falme, kwa maana nchi ya Kenya ni nchi yako. Tunaomba ulinzi katika nchi, tukiwa na ulinzi wafanyikazi wote watakuwa na amani, wataendelea katika njia mzuri. Bwana, tunaomba ulinzi, usalama wa polisi na jeshi wetu wote uwalinde, kwa maana bila polisi na bila majeshi yetu Bwana hatuwezi kuwa na usalama nchi hii. Walinde Baba, na uwalinde katika kila njia yote, waelekee na amani. Kumbuka kaunti zetu zote 47 Bwana, hata wakati huu tuko na mafuriko ya mvua ambaye imeangamiza roho za watu wengi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tukumbuke mvua hii Bwana itulie.
Bwana itulie Bwana, imeumiza watu wengi. Hata unashukuru kwa vile viongozi wetu wamejaribu kusaidia hapa na pale, wakiongozwa ni His Excellency Samuel Ruto. Wote wabariki, hata viongozi na wote wale wako na pesa wasimame na serikali, tusaidie wale wasiojiweza. Kila mtu asikie sauti ya Mungu vile atakuongoza, kwa maana tukisaidia maskini wala nitaabishwa ni mvua, mtaona Mungu akibariki nchi hii. Naomba Bwana hata wale wote matajiri wakumbuke wale maskini. Bwana, kumbuka nchi ya Kenya, kumbuka nchi ya Kenya na nilia nchi ya Kenya wakati huu, tuone usalama ukipanda kilele cha juu na kila kitu iendelee kwa njia sambamba, kwa maana nchi ya Kenya ni nchi yako Bwana, wewe ndio muumba wetu, na Bwana tunakutegemea kwa kila wakati, na wakati wa COTU Bwana ubariki na GS wa COTU vile amekuwa na hekima ya kutosha. Bwana aendelee kuwa na hekima hii ya uongozi na umpatie muda mrefu wa kuendelea na kuongoza kazi yako. Bariki viongozi wote pia, wale wa COTU mahali waliko, wale wako hapa na wale wasio hapa, wakumbuke wote. Ninamalizia maombi yangu nikisema amani, amani katika nchi ya Kenya, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen. God bless you all.
Kwa heshima naomba tuweze kuketi.
Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Waziri wa Leba, mawaziri, makatibu, Gavana wa eneo gatuzi la mji wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja, Katibu Mkuu wa Muungano wa Wafanyakazi Ndugu Francis Atwoli, Mwenyekiti Bodi ya Kitaifa, viongozi wa vyama vya wafanyakazi na sekta mbalimbali, wafanyakazi wote kwa ujumla, nikishatambua itifaki na kuziheshimu, Mheshimiwa Rais, nikubalie niwaalike wafawidhi wenza kutoka Muungano wa Wafanyakazi kwa ruhusa yako waweze kutuletea gwaride la wafanyakazi na msafara wa magari. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana mwenzangu, Rais wa Taifa la Kenya, Your Excellency Samuel Ruto, wenzangu wote ambao wamekuja, Deputy President karibu, na wengine wote ambao wamekuja. Sasa ni wakati ambao tunajiandaa kuwaonyesha ni kazi gani tunafanya viwandani, na ningependa wale ambao wanasimamia msafara waanze kukuja mara moja, kwa sababu wakati sio wetu, mvua ni nyingi, na tunataka tuonyeshe ni kazi gani tunafanya viwandani. Tutakuwa kwa haraka kwa sababu wakati sio wetu, na tunataka tuhakikishe kila jambo ambalo tunafanya linatumika kwa muda unaofaa. Wale ambao wanasimamia msafara, tafadhali, tunaona mnasubaa, sijui mko wapi. Fanyeni haraka, watu waanze kupita tafadhali, haraka sana, na tutakubali mtembee polepole. Ile bandi ambayo inaongoza itafanya quick march kidogo ili mfike hapa kwa haraka. Ni siku kubwa, katibu mkuu ambaye ndugu Francis Atwoli ambaye anaongoza wafanyakazi ako pamoja na kiongozi wa nchi, na kiongozi wa nchi amevunja rekodi kwa sababu mkimuona amevaa kama mtu ambaye anatambua siku ya wafanyakazi. Amevaa papo ambayo ni ishara ya siku kuu na siku ambayo wafanyakazi wanasherekea. Hili ni jambo la maana sana, na rais unazidi kutuchanganya kabisa. We uko haraka kwa fikira zako, na Mungu azidi kukubariki, kwa sababu hilo jambo unafanya sio rahisi watu wengine kufikiria vile unavyofikiria, na Mungu atazidi kukubariki. Asante sana, tunafanya bidii tuone ya kwamba Tuone ya kwamba hili jambo tunafanya lifanyike kwa haraka na tufanye kwa njia inayofaa, na tutafanya bidii ili tuone ya kwamba wale ambao wameruhusiwa na matajiri wao kuja hapa kwa siku ya leo wanapewa nafasi yao. Tafadhali tufanye haraka ili tuone ya kwamba karibu kila mtu ambaye amepewa nafasi na tajiri na ni mfanyakazi wakuje, tufanye haraka tupite mbele. Administration band ndio hao wanakuja nao polepole, lakini tunaomba waweke quick march kidogo ili tuendelee na shughuli yetu ya siku ya leo. Na pia nashukuru wale wafanyakazi ambao wamejitokeza kwa wengi kuja kuungana na sisi ili kusherehekea hii sikukuu yetu, kwa sababu ni wakati wenu, lazima mdhihirishe. Licha ya mvua nyingi, naona mmekuja kwa idadi ambayo ni nzuri, na tunaomba tuwe watulivu, tuwe watulivu kwa sababu tunataka tufanye hii kazi kwa haraka sana, na mtatembea kwa spidi kidogo kwa sababu hatuna wakati, ili tuweze kuona wenzetu ambao pia wamepewa ruhusa ya kuja kusherekea na sisi siku ya leo. Ndiyo siku yetu, siku kubwa, siku ambayo sisi wote huwa tunatambua haki za wafanyakazi. Maongezi yanaendelea kwa wale ambao wako na shida mbalimbali, na watahakikisha ya kwamba maongezi kati ya tajiri na wafanyakazi, suluhisho linapatikana bila kuenda kwa mambo mengi. Wafanyakazi na matajiri lazima wawe na uelewano wa haraka sana. Ni siku ya 59 tangu tuanze kusherekea Labour Day, na ndio sababu tunaona ya kwamba tusherekee hii kwa njia ambayo inayofaa na njia ambayo itafurahisha kila mtu ambaye atakuja kukaa na sisi na kusherekea siku hii. Asante sana Administration Band. Thank you very much for this administration band. People with disability ambao wamechaguliwa na COTU na wakazi wengine tunawatambua, na COTU inatambua wa people with disability ili waweze tukufanyia kazi pamoja. Kwa hivyo shukurani yetu kubwa ni kwenu na muendelee namna hiyo. COTU na employability yote inawezekana. Asante sana wale affiliate wa Industrial Affiliates COTU Kenya, asanteni kwa kukuja. Tunatambua uwepo wenu na tunajua mnaweza kufanya. Kenya Union of Government Workers Union, asanteni sana, mnakaribishwa na mzidi kuongea na kuelewana. Amalgamated Union ambaye inaongozwa na Madam Rose Mamo, asante sana, asante sana kwa kuja kwenu. Kenya National Union of Teachers, Ndugu William Oyu, walimu ni sauti, walimu ndio chombo ambacho kinaleta manufaa, akili kwa kila mtu na kuhakikisha kila mtu anaelewa anachokifanya. Kenya Union of Domestic Hotels KUDHEIHA ambaye inaongozwa na ndugu Albert Njeru, asanteni sana. High Diplomatic Workers of the Pillars and everything of Kenya, asanteni sana kwa kuja kwenu. Ndugu Albert Njeru anachunga maslahi yenu. Kenya Engineering ya ndugu Nyamwata, asante sana kwa kuja kwenu, kwa sababu bila nyinyi hatuna magari, hatuna nini, hatuna vyuma ambavyo zinafanya kazi nzuri. Pamoja na shamba seva yote wako chini ya hiyo. Asanteni sana Napak Kenya Limited pia mnatengeneza vitu ambavyo vinafaa sana katika nchi hii na mnafanya kazi nzuri. Uwepo wenu tunawatambua. Nairobi City Waters ambayo inaongozwa na ndugu Awachi, alafu iko ingine inaitwa Kuwase. Wote tunawaweka pamoja mpaka muongee lugha ambayo inatetea mfanyakazi. Yote inawezekana kwa bidii yenu. Kenya National of Journalists, ndugu Eric Oduori ambaye niko na yeye hapa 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 hapa, ni katibu mkuu wa hawa. Bata ambayo inaongeza na ndugu Maina pia iko hapo, na kama wewe unadharau Bata, toa viatu kwa mguu utembee chini leo tuone, kwa maana hao ndio wanajua ni kitu gani kinaendelea. Tailors Textile and Workers Union inaongozwa na Reverend Joel Kandie Chebi ambaye ni mwenyekiti wa COTU. Tunakushukuru sana na tunatambua kazi yenu nzuri ambayo mnafanya. Asante sana. Mahala kimini factories nyingi ambazo zinatengeneza vitu mbalimbali, manguo ambazo zinatoka kwa nje ya nchi zinafuzwa huko nje, na sisi tunasiti kuomba serikali iendelee kuwaunga mkono kwa sababu ni watu ambao ni wa maana sana. Kazi yenu ni nzuri, tunaitambua. Hiyo bado ni watu wa kushona nguo. Asanteni sana na mfanye kazi yenu kwa ustaarabu na bidii ili tuone ni kitu gani kinaendelea. Kenya Union Commercial Food and Allied Workers ya ndugu yangu Shemeki Kabubi, ndio hao wanapita, ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa kuhakikisha kila jambo linafanyika. KK Security, Security Cards ndio hao wanaingia, wanaongoza ndugu Andabwa. KK Security, one of the security firms ambazo zinatambulika na wanafanya kazi mzuri sana. Muhakikishe ya kwamba kuna usalama, na hivi karibuni watapewa haki yao ya kuhakikisha hao pia wako armed properly well ili kudili na majambazi. Kabla polisi wajaingia, hao watakuwa wamemalizana na majambazi. Asante sana kwa kazi nzuri mnafanya. Hao maaskari wa umbwa pia najua kazi yao. Hao ndio wanasaidia kutafuta wale wahalifu popote penye wamejificha mpaka wapatikane. KK Security Cards. Asanteni sana. You are a very good firm and we recognize you very well. Naomba wale wako mbali watembee kwa haraka, tusiwe na gap katikati. Haraka sana. Nyinyi na askari mnaweza kimbia marching, mwanzie mbele, wale wako nyuma. You rush so that we don't want that gap in between. KK Security, wonderful firm ambayo sisi tunatambua mnafanya kazi mzuri mpaka mko na firefighting equipment. Hiyo ni jambo la maana sana. Kabla wengine hawajafika, nyinyi mtakuwa mmeingia. Asante sana, asante sana. Wale wanaongoza ile msafara, tafadhali, hiyo gap hatutaki kuiona. Okay, asante sana. Tunaendelea na kutambua security firms zetu, si zote ziko chini ya ndugu wetu Andabwa. Hawa ni wanachama wa Kenya Private Security na ni members wa COTU. Members wa COTU kwa haki yao, na walijitambua kuwa members wa COTU na wataendelea kutambuliwa na COTU. Inaitwa 991 911. Hii ni kampuni ambayo pia na provide ulinzi kwa nchi hii na wanafanya kazi mzuri. Wale wako nyuma security firms, tafadhali muharakishe haraka. Nataka tuone ni kampuni gani zingine ambazo ziko ili Tumalize mambo ya floats ili tungoje tusikize hotuba ya mkubwa wa nchi yetu ambaye ana mambo mengi ya kutueleza siku ya leo. Mambo ni mengi, nchi yetu imekumbwa na mikasa mbalimbali, lakini rais amesimama nao, ambalo ni jambo la maana sana. Asante sana wale security firm inapita hapo, wanajulikana kwa kazi nzuri ambayo inafanya, na tunatambua nyinyi kwa sababu mwelekeo wenu ni wa bidii na mnafanya kazi bila kuchoka na bila kuhurumia mhalifu yeyote. Mnalinda mali ya watu kwa njia inayofaa na hampembelezani na mtu iwapo anapatikana mkono mbaya wa kazi yenu. Inaitwa Securex. Securex one of the firms ambazo zinatambulika kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Fanye kazi kwa bidii, muwe waaminifu, chunge mali ya customer wenu vizuri, ili mzidi kupata kazi ambazo mnatakiwa mfanye. Bidii yenu ndio itawapa kazi nzuri. SGR, one of the strong firms ambayo inaongozwa kwa njia iliyofaa, njia ya ustaarabu, njia ya ustadi, watu ambao wanaelewa kazi yao, hawabahatishi hata kidogo, kwa sababu kazi yao ni kulinda mkubwa yao, kulinda mali yao, kulinda kila kitu yao ambao wameandikwa kufanya hiyo kazi. Na ikiwa unataka kuwajaribu, enda ofisi yao na utapata huduma nzuri sana na utaangaliwa kwa njia inayofaa. Ni firm ambayo NSGN ni kampuni kubwa ambayo inasimamia mambo ya wafanyakazi na imebarikiwa kwa sababu hawalegezi hata kidogo kazini kwao. Watu wazuri, hiyo na parcels wanapitisha jambo lolote ambalo unataka wakufanyia, watakufanyia kwa njia ya busara na njia ya heshima. Kazi yao ni nzuri, natambua wote hawa wanachama wa Kenya Private Security na pia wanachama wa COTU kwa hiari, sio kwa lazima. Haya, mwerekishe kidogo kwa sababu time sio yetu. Nataka tuone wenzenu ambao wanatoka nyuma, na tunatambua AA Driving School kwa sababu hao wanapeana mafunzo mazuri ya wale watu wanaendesha magari, na ukitoka kwa hiyo farm wewe umeiba, kwa sababu hautakuwa mtu wa kubahatisha kazi yako. A very excellent firm which knows its work. Once you are trained, you have a super driving license, na hiyo itakusaidia sana. PM Securities pia ni one of the firms ambazo kazi yao inatambulika na wanafanya kazi kwa heshima na wanafanya kazi kwa njia ambayo inafurahisha sana. Watu wa mbele wasonge, kwa sababu hatutaki watu kusimama hapa, nataka watu wasonge haraka. PM Securities, you are very lucky to have time to stop here and do your marching when you are stopping. Thank you very much. Na tunawatambua na tunajua ya kwamba mnafanya kazi nzuri. Asante sana. Mungu azidi kuwabariki. Muendelee namna hiyo kwa sababu kazi yenu ni kazi ya muhimu sana. Haya, wengine watasuta haraka haraka, tutaki kuchelewa wakati. G4S, one of the security firms ambayo inatambulika internationally na pia hapa locally. G4S ni one of the firms ambayo ukiwapatia contract watafanya kazi yao kwa bidii Na kwa njia ambayo hata wewe ambao umewapa contract utafurahia, kwa sababu hawana shida yoyote, wanaripoti kazini kwa wakati unaotakikana na wanafanya kazi yao kwa njia ambayo inafurahisha sana. Wazuri sana kupeleka mabarua nini, kazi mingi. Hata wanafanya kazi na watu wa mabenki kuhakikisha pesa ambazo wanapeana escort zinafika mahali ambapo inatakikana. Haya, tusonge haraka, tusonge haraka. Kenya Commercial Food and Allied Workers, karibuni. Na Kenya Veterinary ambaye inaongozwa na Dr. Miheso, ndio hawa wanafanya kazi mingi sana kuhakikisha mambo inaendelea vizuri. Pia kuna Kenya Union of Commercial and Allied Workers wako kati yao, lakini veterinary inaongozwa na Dr. Miheso. Wao wanafanya kazi ya muhimu kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa. Kazi yao ni nzuri, inapendwa, na tunahimiza ya kwamba wafanye kazi kwa bidii kuhakikisha tunapata mifuko zetu, tunapata dawa mzuri, so that tusiwe na njia yoyote ya kupoteza mfuko zetu kwa asili ya magonjwa yeyote. Livestock maintenance. Asante sana. Ketao ambayo inaongozwa na ndugu Ernest Nadome, watu ambao wanahakikisha kuna stima ya kutosha. Saa hizi hawana sababu ya kutopeana stima kwa sababu mahali generation plants zote ziko na maji ya kutosha. Sasa mambo ya blackouts, this is the end of it. Mambo ya blackout hatutaona tena kwa sababu wana generate enough electricity na wanahakikisha ya kwamba kila mtu ana umeme kwa nyumba yake na kila saa unatumia mbinu zote. Wako hata na generators ambazo zinahakikisha, wako pia na stima ambayo inaletwa na mvuke. Yote hiyo inahakikisha kuna stima ya kutosha. Social Health Authority. Social Health Authority ndio hao pia wanapita, wanahakikisha ya kwamba kuna usafi na usalama kati ya watu wa Kenya wote, na wanalinda kuhakikisha mambo inaendelea vizuri. Watu wa Shoe and Leather ndio hao wanakuja na Car Shoe and Industries ya Maina, ya Mr. Maina ambaye ni katibu wake. Kiatu kikubwa sijui hicho kinatosha shetani ama kinatosha nani. Asante sana na mwingie Kenya National Union of Nurses na ndugu Panyako, hao wanahakikisha ya kwamba kuna matibabu inaendelea kwa kiwango chao. Hawahakikisha ya kwamba wanaendelea kuhakikisha watu wanapewa matibabu kwa njia nzuri, njia ya utaratibu, njia ya kiheshima, na ndio wale watu wa kwanza kupokea mgonjwa wanahakikisha kila jambo linaendelea vizuri. Asanteni sana Kenya National Union of Nurses. Asante sana ndugu Kabubi na Commercial Food and Allied Workers. Hao wanatengeneza matunda mazuri sana, ukikunywa utasikia kiu na afya yako itazidi kuongezeka, kuhakikisha uko na usalama na unasikia vizuri. Asante sana, karibu sana. Asante sana, mnafanya kazi nzuri. Iwapo unasikia mambo ya pressure, mambo ya nini kivyako, tafuta utafune hizo sweets na utaona kwamba pressure yako inaenda chini. Haya, hao wanaongoza na bakery ambayo inaongozwa na ndugu. Asante sana ndugu ya bakeries. Ona. Alafu ni KUPPET.
Wale ambao wanafundisha sisi kwa mambo ya elimu ya juu ya secondary schools and what have you, wakiongeza na ndugu Akelo Misori na chairman wao Nomboko Milemba mheshimiwa, ambao wanahakikisha elimu iendelee vizuri na wana maneno. Wakitaka maongezi yao wanaenda wanakaa na tajiri wao na wanaongea mambo yao wanamaliza. Kwa vyovyote vile walitufahamisha ya kwamba wao ni kuengage employer, talk to them, alafu tuone. Kupre pupa ya ndugu dada yetu anaitwa Njeri, ambao pia wanahakikisha wanafanya kazi mzuri kuendelea kutengeneza makaratasi na vitu zingine. Hotel and Allied Workers Union ya ndugu Asaba, watu wazuri ambao wanahakikisha ukienda kwa hoteli unakula chakula mzuri ambayo unahakikisha iko sawa. Na hawa ni wafanyakazi domestic workers ambao wanasema ya kwamba wanataka haki yao, sheria yao iwe ratified ili wapate haki yao vile inavyotakikana. Happy Labor Day, Hela, asante sana Hela International ambao pia kazi yao ni nzuri na wanafanya mambo mazuri kuhakikisha nchi yetu haibaki nyuma. Haya, watu wa manguo, tunasonga mbele, msisimame tafadhali, wenzenu ni wengi, mtusonge mbele ili tuhakikishe kila mtu ambaye ameajiriwa amepewa nafasi na tajiri wake anapita hapa mbele. Asanteni sana, mnafanya kazi nzuri ya kutengeneza manguo, na sisi kuambia ya kwamba muhakikishe kazi nzuri inafanya. Kiwi, watu wa rangi ambao wanaongezwa wanatengeneza rangi, na kila mtu anajua umuhimu wa kiwi. Kama wewe hujajua umuhimu wa kiwi, utakuwa labda ni mtu umesaliwa jana, lakini kesho utajua umuhimu wake. Railway Workers Union ambayo inaongeza na ndugu Chumo, ndio hao wanapita hapo mbele na wanahakikisha, wanaomba serikali inaendelea kufanya bidii kujenga, kuhakikisha SGR inaenda kila mahali. EPZ hao wanatengeneza manguo, MRM hao wanatengeneza mabati na vyuma, mambo ya kufanya roofing ni kazi yao. Kenya hiyo Recovery Bureau ambao wanafanya kazi nzuri kuhakikisha mambo yao pia inaendelea mzuri. Watu wa nguo pia ndio hao wanahakikisha Royal Garments wanatengeneza manguo mzuri, inaongoza na Reverend Joel Kandie HV ambaye ni Chairman General wa COTU. Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. National Industrial Training NITA, hao ndio wanahakikisha watu wanafunzwa vizuri na kazi yao inaendelea kwa njia ambayo inayofaa kuhakikisha watu wanapata mafunzo, wakienda kwa viwanda ni watu ambao wameiva na wanafanya kazi ya muhimu sana. Alafu wanafuata pia wanafunza mambo ya mingi, ushonaji na kila jambo ambalo unaweza kutaka kujifunza kutoka kwao. Watu wa maana sana. Kenya Power and Lighting ndio hiyo tena, ndugu Ernest Nadome, na hao pia walitufahamisha ya kwamba blackout is a story of the past. So nataka muhakikishe ya kwamba kuna stima ya kutosha kwa manyumba za watu wenu. Tuharakishe kwa sababu karibu nafika mwisho ya nini tu, haraka kidogo ili tuendelee tuone ni jambo kali tunafanya viwandani. Viwanda zetu Kenya Power, siku hizi mambo ya kupanda miti na ngazi ziliisha, wako na mitambo ya kisasa ambayo wanafanya kuhakikisha wanarekebisha mambo ambayo inaendelea kwa njia iliyo nzuri sana. Asante sana Kenya Power kwa kazi nzuri ambao mnafanya. Power generation kila mahali, na tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kuna stima ya kutosha, hata ikiwezekana tuuse kwa nchi zingine, kwa sababu tuna huo uwezo.
Wa kuzalisha stima ya kutosha na kuuza. Haya, na wale ambao wamemaliza kumuonyesha display, unarudi kwa uwanja, kwa sababu la muhimu sana ni kusikiza hotuba ya mkubwa wetu Bwana Francis Atwoli, waziri wa leba, na kumalizia yote rais mpendwa wa nchi yetu ambaye amedhihirisha ni mfanyakazi namba 1 siku ya leo. Asante sana. Asante sana Recycle. Hawa wanahakikisha ya kwamba hakuna chochote ambacho kinaenda unasemekana hakina faa kazi. Wanatengeneza vitu kutoka kwa yale ambayo unafikiria haina maana, lakini wanaproduce vitu mzuri, toilet papers, na vile kila siku wanahakikisha hakuna makaratasi yoyote ambayo inaweza kutupwa, bali ina mahali ambapo inaweza kutumika kwa nchi yetu hii. Shukurani sana. Mungu azidi kuwabariki na muendelee na kazi nzuri. Wanafuatwa na Chandaria, ambaye ni kampuni ya Chandaria ambayo inahusika na utengenezaji wa hizo vitu zote. Mnafanya kazi nzuri na mnafanya Kenya inajulikana ya kwamba hakuna wastage yoyote. Na hakikisha na produce pamoja na sabuni mzuri ya kuosha mikono na vitu zingine. Supra Textile, watu ambao wanatengenezaji wa nguo chini ya ndugu yetu Reverend Joel Kandie Chebi. Kazi nzuri mnafanya, asanteni sana. Mungu azidi kuwapa maarifa na kutengeneza hata vitu zingine nyingi ambazo kila mtu atafurahia. Sunflag Textile, asante sana. Karibuni sana, na nyinyi ni watu wa nguvu na tunawapenda. Tusonge mbele, wale watu wana control float, tafadhali mharakishe huko mbele, hatutaki watu kusimama hapa. Tafadhali, kama umemaliza kupita hapa, songa kwa haraka ili watu wengine wapate nafasi ya kupita. Asante sana. Hawa wanatengeneza mabati ya kuhakikisha ya kwamba naitwa top roof. Watu wazuri sana, watengeneza mabati ya nyumba pamoja na matangi za maji. Wanahakikisha matangi zao hata upepo ikiangusha chini haipasuki. Waliniambia hivyo, sijui kama ni ukweli. Haya, hawa Landmarks Construction, that is very Laxma Construction, kampuni ambayo inahusika na mambo ya ujenzi, na unaona wako na kila jambo linalodhihirisha ya kwamba wanaweza kufanya ujenzi under construction. Ndugu yetu Francis Murage ndio katibu wao. Haya, watu wa East African Industries, zamani mlikuwa mnaitwa East African Industries. Asante sana, asanteni sana watu wa Blue Band na wanaongoza na ndugu yetu huko ndio anasimamia mambo ya kutengeneza vyakula kama hizo, na ni kazi nzuri sana anafanya. Asante sana. Mnapopita tunawatambua kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na muendelee kufanya kazi yenu kwa bidii ili mzalishe. For Kenya to be industrialized country, we gave ourselves a deadline at 2030. 2030 is just about very few years from now, na hakikisha ya kwamba we are industrialized. Ministry of Labor ambao wanahakikisha haki za wafanyakazi zinalindwa, wanahakikisha wale matajiri wote ambao wanaandikwa wanafanya kazi kwa njia inayofaa, wanahakikisha ya kwamba wale watu ambao Wanapewa nafasi kwenda nje, wanaenda kwa njia mzuri, na nashukuru Rais kwa sababu umeendelea kutafutia Wakenya nafasi za kazi nje ya nchi hii, na hawa nao ni wanahakikisha kuna usalama sehemu za kazi, ili wahakikishe ya kwamba unapofanya kazi usipate ajali kazini. Hao sasa wanafuata Nairobi University ambao wanahakikisha ya kwamba watoto wetu staff pamoja na walimu wote wanahakikisha watu wanafunza vizuri chini ya ndugu yetu anaitwa Njeru Albert, chini ya Kudheya, na mnafanya kazi nzuri pamoja na wenzake ambao wanawakilisha mambo ya wafanyakazi, mnafanya kazi nzuri, na Mungu atazidi kuwapa baraka kwa sababu wote mnafanya kazi ya muhimu, na Mungu atazidi kuwapa nguvu na kuhakikisha ya kwamba mnaendelea kwa njia ambayo inafaa. University, kazi nzuri ambayo mna